Tumeandika this is a place where everyone excels. Kwa ukiwa hapa tarajie kupanda, usipopanda umependa mwenyewe. Kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye elimu. Hapa ni kambi ya mafunzo kama kijeshi, jeshi la Mungu, ni shule kupata maarifa, ni hospitali kwa waliojeruhiwa. Unapata tiba kutoka hapa, wewe ni shujaa. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Bwana. Tumshangilie Yesu tena. Asifiwe Yesu. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona kabisa. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa dhambi. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhambi. Yesu, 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 yu thamani ya Mungu nakushukuru, Mungu nakutukuza, Mungu nakuhimidi kwa uaminifu wako. Neno lako halipotei bure, linapofika kwenye mioyo iliyo tayari, iwe ni kwa YouTube, iwe ni kupitia Facebook page au live wanaonisikiliza hapa na wale watasikia baadaye. Neno lako lina nguvu kuwabadilisha watu na kuwainua kutoka hapo walipo waende hatua bora zaidi, wakuone wewe katika maisha yao. Sema nasi siku ya leo, jidhihirishe kwa nguvu za uweza wako. Neno lako likafae kwa ajili ya kila anayesikia. Ponya ufahamu, ponya mioyo, ponya akili, ponya afya, ponya maisha. Chochote kilichojeruhiwa, popote palipo na ujinga na uharibifu, neno lako linatosha kuleta uponyaji na kutufanya tuwe salama. Mungu tukushukuru. Sema nasi asubuhi ya leo na mchana huu, tukuone wewe, tukusikie, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura 25 kuanzia mstari 14 mpaka mstari wa 30. Mathayo 25 kuanzia 14 mpaka 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja Lakini sikia neno but, lakini, maanake ni habari nyingine tofauti na hizo ulizosoma hapo juu. Kwenye rudie mstari wa 17. Vile vile yule mwenye mbili akachuma nyingine mbili faida, lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake, fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, nyingine 5 nilipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, lakini unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, na kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakakuwako kilio na kusaga meno. Ujumbe wangu leo, YAJUE MAMBO YA UFALME WA MUNGU. Kitabu cha Mathayo kimeandikwa na tax collector Matthew au Mathayo, mtoza ushuru. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya kodi, ameajiriwa na serikali ya Kirumi, lakini ni Myahudi. So he is writing from a Jewish point of view. Lakini wakati huo kumbuka, Wayahudi walikuwa na matarajio ya kisiasa ya kumpata Masihi au mkombozi. They had what we call a messianic anticipation, wawatoe katika kongwa na kukandamizwa na Warumi, wanamsubiri Masihi. Kwa Mathayo anajibu swali, lakini kumbuka ni mmoja wa wale thenashara, wamekaa na Yesu, anafahamu Yesu vizuri na vile vile ni msomi. Kwa amekusanya taarifa, lakini amefanya utafiti wake kulingana na elimu alionayo ili alete jibu kwa Wayahudi. Ujumbe wa Mathayo, kitabu chote cha Mathayo ni the kingdom of God au ufalme wa Mungu. Na yeye pekee anamleta Yesu kama mfalme, anamweleza Yesu kama mfalme. Msimtarajie mfalme mwingine, amekwisha kuja. Ujumbe wake ni ufalme wa Mungu, the rule of God in the hearts of man. Na ujumbe wake kitabu chote, lakini pekee ndiye aliyekuwa na quotes nyingi za unabii kuhusu huyu mfalme.
Kuhusu huyu mtawala ambaye maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho, ataitwa mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, mfalme au Mungu mwenye nguvu, ambaye maongeo ya enzi yake yatakuwa na mwisho, sawasawa na unabii wa Isaya aliyetabiri miaka karibu 700 kabla Yesu hajatokea. Mathayo, nikurudishe, anazungumza habari za ufalme, the kingdom of God. Ufalme ni nini? Kingdom, United Kingdom, wameiga kwa Mathayo. Ufalme ni nchi, it's a country, it's a government, it's a rule, it's a state. Ni nchi, ni utawala fulani. The mystery is, it is a spiritual government. Ni serikali ya kiroho. Listen to me. The visible world, ulimwengu unaonekana, is controlled and ruled by the invisible world. Ulimwengu huu unaouona huu unatawaliwa na ulimwengu usioonekana. Huko kuna tawala mbili, kuna utawala wa nuru ambao uko chini ya Yesu mwenyewe kama mfalme au Basileia kwa Kiyunani, lakini kuna mfalme Basilias. Kama ni serikali, kama ni nchi isiyoonekana, kama ni utawala usioonekana, manake una jeshi, manake una ulinzi, manake una economy, una uchumi, manake una kanuni zake, manake una mambo yake yanayoongoza utawala huo. Lakini the good news is utawala huo ndio unaotawala utawala huu unaoonekana duniani. Sasa ukichagua kwa utawala huu ni utawala, ni ufalme wa nuru, uko utawala wa giza upande huo wa kiroho ambao uko chini na ya utawala huu wa nuru ulio chini ya Yesu Kristo. Kwa unapookoka kimsingi unahama. Katika Wakolosai Paulo anasema na alituhamisha. Wakolosai 1:13, alituhamisha kwenye nguvu za giza, maana utawala wa giza, akatuingiza katika ufalme, the kingdom, ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye kwake tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Hapo ndipo mambo yanapoanzia. Na wale wanaofaidi walio katika utawala huu ni wanaoyajua mambo ya ufalme huu na siri zake na kanuni zake. Leo nakuwekea mwanzo, wiki ijayo nitakwambia kanuni za kuishi na kufaidi na kuexcel na kuwa juu na kufanikiwa katika ufalme wa Mungu. Next week, don't miss. Luka 8 mstari wa 10 akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Mathayo 13 mstari wa 11, Yesu akawajibu, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Luka 17:20, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchungulia, uko mioyoni. The invisible kingdom, the invisible basileia, utawala uko kwenye mioyo, hauonekani kwa macho ya kimwili, unatambulikana kuonekana kiroho, lakini utawala ulimwengu unaouona wa kimwili.
Warumi 14 mstari wa 7. Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali katika haki. Haya nitaendelea nayo next week. Na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Na mambo matatu niyaseme kwako asubuhi ya leo, kisha tumalize, tutaendelea next week. Uwekezaji wa Mungu katika ufalme huu, katika maisha yetu. Haya tuliyosoma hapa ni mambo ya investment. Kwa ukiona wanauchumi wanaiga kwenye Biblia, ukisikia mambo ya riba, interest na nini, wanaiga kwenye Biblia, yako humu. Na Biblia imesema sana habari za fedha na uchumi na mali kwenye Biblia kuliko hata mambo ya ufalme au mambo ya kiroho. Kwa kifupi, Mungu ni mfanya biashara. Namba moja, zijue talanta ulizonazo. Zijue talanta Mungu alizowekeza kwako. Jambo la kwanza, uzijue. Usipojua Mungu amewekeza talanta gani kwako, hutajua namna ya kuzitumia. Kwa lazima uzijue. Huu ni uwekezaji wa Mungu. Hizi ni kweli facts au secrets. Kitabu hiki chote kinahusu ufalme. Hapa ni kipande tu kidogo, nataka nikuonyeshe anachokieleza ili kanisa lake, watu wake wanaomwamini wapate kuyajua. Zijue talanta ulizonazo. Talanta ni nini? Anamaanisha nini? Anamaanisha ni vipawa, ni karama. Pengine umezaliwa navyo, pengine umevikuta baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Miaka ya kuishi ambayo ni siri ya Mungu mwenyewe, hakuna juaye ataishi miaka mingapi. Zawadi unazopata safarini, elimu, fedha, ujuzi, cheo, mali, network, zote hizi ni talanta. Chochote chenye faida ulichonacho ni talanta Mungu ameiweka mkononi mwako, lakini kumbuka ni mali ya mwenyewe na atakuja kukuuliza. Luka 12 mstari wa 48b, na kila aliyepewa vingi kwake huyu vitatakiwa vingi, naye aliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo atavitaka zaidi. Kwa lazima uzalishe kulingana na amana alizowekeza kwako, talanta Mungu alizokupa. Wako wanazo nyingi, wengine chache. Hapa kuna 5, kuna 2, kuna 1. Na wewe hapa una talanta, lakini kila mmoja anazo talanta. Kila mmoja anacho kitu ambacho Mungu amewekeza kwake. Sikiliza, Mungu akuleta duniani ili uwe useless, usiwe na faida. Kila aliyepo duniani kuna kusudi la kimungu. There is a heavenly and spiritual assignment from God himself. There's a reason why you are here. Until you discover the reason of your being, of your existence, you will never know what to do in the kingdom of God. Utakuwa mtu asiye na faida kwa sababu unafikiri ni mtu tu wa kawaida. Nisikilize, usijilinganishe na mwenye 5. Hizo za kwako 2 hizo uzielewe ni zipi. Uhai, uzuri, ujana, akili, elimu, fedha, mali, vipawa, karama, miaka ya kuishi. Chochote ulicho nacho chenye faida ni talanta. Lazima uzijue, na kama ukizijua ujue namna ya kuzizalisha na kuzitumia. Ni kuchallenge, orodhesha ambacho unakiona Mungu amekupa ukifika leo nyumbani. Unachokiona Mungu amekupa maishani mwako ni cha faida, kitaje. Come down, write down your blessings, your talents, your abilities, your chochote Mungu alichokupa. Anza na uhai. Uhai ni talanta, uviandike. Alafu uwe mwaminifu, onyesha unavyotumia, unatumiaje elimu yako, ujana wako, akili ulionayo, ujuzi, creativity, experience, ujana, uhai, eloquence in speech. Boresha palipopungua, Kumbuka kuna siku ya kuulizwa juu ya hizo talanta. Jambo la pili, usisahau, ukumbuke kwamba Mungu anafuatilia kila alichowekeza kwa watoto wake katika ufalme, anafuatilia wanavyovitumia. Talanta hizo ni za mwenyewe. We own nothing. Tumewekwa tu kwa wasimamizi wa zile baraka za Mungu. Mungu ni mfanya biashara asiyekubali hasara. Mungu sio mfanya biashara mjinga. Mungu hafanyi biashara isiyo na faida. Mungu anafanya biashara lazima aone faida. Anakagua talanta. Ugumu wake ni kwamba hakuambii. Sio kama huyu ambaye wanakaa kikao. Kumbuka ni ufalme wa kiroho. Kwa kiroho hicho hicho anafuatilia uwekezaji wake kwa watu wake. Yule alijadiliana nao. Mungu hajadiliani. Serikali hii sio democratic, inaitwa theocratic. Kwa ukisikia waimbaji wanaimba kikao kilikaa mbinguni, si vikao vinakaa. Sikiliza, hii ni theocratic type of Basileia. Hakuna vikao. Sifa moja ya Mungu ni all knowing, omniscient. Kama unajua mambo yote, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wote wanashare kuwa Mungu, isipokuwa kila mmoja na position yake. Hakuna vikao. Kilichokuwa huyu huyu anakijua. Vikao vya nini? Mungu anakagua talanta alizowekeza na anaamua cha kufanya kuhusiana na uwekezaji wake, kwa sababu hafanyi biashara yenye hasara. Yohana 15 mstari wa 2, kila tawi ndani yangu lisilozaa. Yohana 15 mstari wa 2, kila tawi lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha. Kumbuka watu watatu wa talanta 5 alizalisha talanta zingine 5. Alijua kwamba si zake na aliyewekeza kwake sio mtu wa hasara. Wa mbili na akazalisha, alijua si zake na mtu aliyewekeza ni mfanya biashara. Wa moja hakuzalisha, ana sifa za hovyo, ni mvivu kwanza, ana roho mbaya, tabia yake mbaya, mjinga, hana nidhamu, mlalamishi. Anasema nilijua wewe unavuna usipopanda, nikaficha, unakusanya usipotawanya. Hana hata adabu, akaadhibiwa. Kumbukumbu 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu. Ni talanta hiyo, nguvu, connections, creativity, network. Anakupa nguvu, mtaji wa kupata utajiri. Kipande cha mwisho anasema ili alifanye imara agano lake. Chochote alichoweka kwako, anataka aone faida. Una faida gani duniani? Jambo la mwisho, ijue kanuni ya kuongezewa na kupunguziwa. Ijue kanuni. Wa talanta 5 alizalishwa, akapongezwa, akaongezewa. Wa mbili akapongezwa na zile talanta akabaki nazo aendelee kuzalisha. Wa moja ambaye alificha alipata adhabu. Sasa Biblia hapa inanishangaza. Inasema huyu Picha huyu mwenye talanta moja, mnyang'anyeni, mpeni wa talanta ngapi? 5. Maana aliye nacho huongezewa, na asiye nacho hata alicho nacho hunyang'anywa. Hii ni kanuni ya Biblia kwamba aliye nacho huongezewa. Kwa maana rahisi, mwenye kuzalisha huongezewa mtaji, mwenye kuleta faida aliye na vingi anaongezewa. Hii ni kanuni ya Kibiblia. Usilalamike kwa nini huyu amechaguliwa mwenyewe kuwa mbunge au anapewa na uwaziri. Ni kanuni ya Biblia kwamba aliye nacho huongezewa, asiye nacho alicho nacho hunyang'anywa. Ni kanuni ya Biblia. Kule Marekani wanasema hivi, if you want a job to be done faster, give it to a busy person. Ndivyo wanavyosema kule Marekani. Ukitaka kazi yako ifanyike haraka, mpe mtu mwenye shughuli nyingi. Sisi hapa ndio maana mambo yetu hayaendi. Ukikuta mtu fulani amekaa tu barabarani, hakuna anachofanya, ndio unampa kazi yako na yako italala. Kama zilivyolala zile, na yako pia italala. Nikuulize swali, mto Ruvuma unapeleka wapi maji yake? Bahari ya Hindi. Bahari ina maji tayari, inapewa maji mengine. Ni kanuni ya Biblia, aliye nacho huongezewa, asiye nacho hata alicho nacho hunyang'anywa. Ngoja nimalizie, ni pointi yangu ya mwisho, nisikize vizuri. Kutoka 15 mstari 26, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatilia wa Misri, maana mimi ni Bwana nikuponyaye. Mungu anagawa vitu vyake kimya kimya, hakuna vikao. Ufalme huu ni ufalme wa kiroho. Mungu hajadiliani na mtu. Nisikize nikwambie jambo hapa. Mungu anatia magonjwa na maradhi kwa watu gani? Wa Misri. Kwa nini? Why? Kwa sababu they are useless. Nikwambie jambo gumu. Unasikia tunakemea pepo toka. Swali, inaenda wapi? Ugonjwa toka ndani ya mtu, unatoka, mtu anapona. Swali, ugonjwa unaenda wapi? Unashangaa wewe huna hela, wenzako wanazo. Au juzi ukuwa nazo, leo unazo, kesho zimeisha. Kuna mahali ziko hapa hapa, ila kuna mahali zinaenda. Kuna mahali Mungu anachukua, kuna mahali Mungu anawekeza, kuna mahali Mungu anatoa vitu vyema kwa sababu hawana faida, anawapelekea wale wenye faida. Kuna wakati Mungu anachukua ugonjwa uliokuwa nao wewe, anawatilia wa Misri kwa sababu they are useless. Ongea vitu vigumu leo, wachache wataelewa, wengine wataelewa kesho. Haya magonjwa Mungu anawatilia wa Misri. Kutoka 23 mstari 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. 23, 25, 26, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, naye atakuondolea ugonjwa kati yako. Swali, anapeleka wapi? Kuna mahali anapeleka. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Anasema na hesabu ya siku zako zitatimizwa. Nisikilize, hizi zote ni talanta. Miaka ya kuishi ni talanta, afya ni talanta, Kama kuna mtu fulani hana faida kwenye ufalme, maana yake miaka yake lazima itolewe, anapewa mwenye faida kwenye kingdom. Kwa ili uweze kuishi miaka ya kutosha, uwe na afya nzuri, ni chaguo lako, wala huhitaji kuombewa sana mitume na manabii. Kaa kwenye ufalme na uwe na faida. Mungu akikutazama aone huyu mtu akiondoka, kopi yake, mbadala wake. Hamjanisikia bado? Kuna nafasi unaikaba vizuri kwenye ufalme wa Mungu. Mungu akikutazama anajivunia, anasikia raha kwamba huyu mwanangu kuna mambo anafanya, na yanakuja mawimbi, unakuja ugonjwa, inakuja hatari. Mungu kwa sababu anatawala ufalme, hakuna ambacho kinakuja Mungu hana taarifa nacho. Anaangalia, je, huyu akitoka leo akipumzika, je, kuna mtu ambaye anaweza kama akishagundua mbadala wake hamna, Mungu anagoma. Hiki kifo kiende kwa mtu fulani asiye na faida. Naongea vitu vigumu najua, lakini inabidi nipeleke hivyo hivyo ili tuelewane. Mungu hafanyi biashara ya hasara. Haya ni mambo ya ufalme. Anasema anatoa magonjwa, anasema anawatilia wa Misri, anatoa kwa hawa. Alafu anasema sitatia kwenu niliyotoa, kwa sababu mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Hapo unapata neno Jehova Rafa, Jehova Rofe. Yeye ni mponyaji wetu anayetuondolea nini? Magonjwa. Na anaondoa kwa sababu kuna faida tunaizalisha ndani ya ufalme wa Mungu. Kuna mfalme mmoja anaitwa Hezekia, aliugua angekufa. Hezekia aliingia ukutani akajenga hoja. Kimsingi akanamwambia Mungu, kuna kazi sijaimaliza. Mimi siku nimevamiwa na wale majambazi na bunduki zao tatu, wanarusha risasi. Nikamwambia Mungu, kazi ulionipa mimi naiona bado haijaisha. Nitoe katikati ya watu hawa nimalizie kazi. Na wamerusha risasi. Nisikilize, mimi ni shahidi wa uwezo wa Mungu. Kama kuna kazi hujamaliza na anaona kabisa utaifanya kwa uaminifu, utawasogeza watu fulani wamjue yeye, utafanya advancement, utaongeza, utapeleka mbele, utaboresha, utaleta faida, utazalisha talanta katika ufalme. Mungu anazuia risasi, anazuia magonjwa, anazuia mapepo, anazuia kifo. Akamwambia Hezekia, nimesikia kilio chako. Akamtuma yule yule aliyepeleka taarifa Isaya kwamba utakufa, peleka mwambie nimeandu na muongezea miaka 15. Miaka 15 kwa mtu mwenye akili ni mingi. Wako watu, namalizia, wana talanta mbili, wanazitumia, wanazalisha. Akizalisha sana kama huyu tuliyemsoma, anaambata zingine mbili zinakuwa nne. Wako watu wana talanta moja, anaizalisha, akizalisha nyingine moja zinabaki ngapi? Mbili. Ukiunganisha mbili ukaunganisha na huyu wa nne zinakuwa ngapi? Sita. Bado huyu mmoja wa 10 hawajamfikia, wako nusu. Wako watu na talanta tano wamezifikia. Hamjanisikia? Huyu aliyefikia alikuwa na moja. But there is such a loss in the kingdom of God. Kuna watu wameheshimiwa. Una akili, una elimu, una mali, unaweza ukaimba, unaweza ukafundisha, ukahubiri. Una talanta ambazo kwa macho ya kawaida tukihesabu unaona kama vile Mungu amefanya kwa upendeleo fulani. Vyote hiyo ndani ya mtu mmoja. Kwa nini basi tusigawane basi angalau na huyo apate kidogo? Mungu anagawa sawa sawa na uwezo alionao mtu.
Swali, je, hizo talanta zinazaa? Kama mpewa 5 au 3 ukazifukia, huyu wa 2 akazalisha. There is such a loss in the kingdom of God because God's people are lazy. Msamiati wa King James anasema they are sluggards. You are sluggard. Lazy, slack. Kuna mstari mmoja katika kitabu cha Ayubu, niwahi kuhubiri dhambi ya Ayubu, unasema hivi. Ayubu anasema mwenyewe, nalipokuwa katika raha nimestarehe, Mungu akaruhusu adui akanilenga mishale, nikapigwa kweli kweli, lakini anasema nalikuwa nimestarehe. Huyu huyu mtu mwelekevu katika nchi ya Usi, dhambi yake ilikuwa ni uvivu. Alikaa akastarehe, akajisahau. Anaangalia watoto wake na kuwatolea sadaka. Haendi mbali zaidi katika ufalme kuendeleza ufalme. Amebaki yeye tu. Angalia hata sadaka zake anayotoa, anatoa kwa ajili yake mwenyewe na watoto wake tu wanawahesabu. Hatoi sadaka kwa ajili ya nchi. Haendi zaidi ya familia yake. Unamwona mtu kama Yoshua, tunamsifia, anasema mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana, kama vile ni statement ya imani, lakini it's a selfish statement. Anajiangalia yeye na watoto wake tu. Soma Biblia. Kwa sababu alikuwa talanta nyingi amezitumia, ame misuse, ametumia na wadogo. The magnitude of the area that you utilize God's giftings is very limited and small. We can do better than what we are doing. Israeli ikakosa kiongozi, ikaanza kuyumba, ikashuka kiroho na kimahusiano na Mungu na kiuchumi, kila kitu. Ndio chanzo cha Mungu kuingilia kutawala Israeli kutumia waamuzi, kwa sababu mtu fulani hakuandaa mtu. He was very selfish. Uko kiroho lakini selfish. Unampenda Mungu, selfish. Ndio unamfahamu Mungu, ndio una upako, lakini mbona upako huo, talanta ni nyingi, unazitumia padogo sana. Wako wengi ni Biblia. Israeli ikapata shida kwa sababu ya mtu fulani aliyepewa vingi, lakini selfish. Musa alimwandaa yeye, alijitoa kwa ajili ya Israeli wote. Hata walipokosa Mungu anataka kuwafanya, sema Mungu usiwaondoe basi niondoe mimi kwenye kitabu cha uzima. Hawa hapana. Anajitoa kwa ajili ya watu. Alijua talanta alizokuwa nazo, akamwandaa jemedari huyu ili awaingize nchi ya ahadi. Yeye selfish. Walikuwa wawili, yeye na Kalebu. Yeye ndio kiongozi, mpaka Kalebu anaweza kudai mwenyewe, anasema nipe mlima huu Hebroni uwe urithi. Hata kumkumbuka mwenzake tu kumkatia kaeneo hamna, mpaka anadai mwenyewe. Una talanta ngapi? Unazitumiaje? Wiki ijayo nitakwambia kanuni za ufalme wa Mungu ili uweze kuprosper na kuexcel in the kingdom. Soma. Soma.